حتى إذا فتحت Ya'juj وMa'juj وهم من كل حدب ينسلون.
Leo tuzungumzie kisa cha kustaajabisha, kisa kilichotajwa katika Qur'ani na Hadith, kisa cha Ya'juj na Ma'juj, fitna kubwa kabla ya Qiyama. Ya'juj na Ma'juj ni binadamu kama sisi, kutoka kizazi cha Nuhu alayhi salam. Ni makabila mawili makubwa mno, idadi yao ni kubwa kuliko wanadamu wote. Tabia yao ni ufisadi, uharibifu na mateso. Katika Suratul Kahf, Allah ametueleza kuhusu Dhul-Qarnayn, mtawala mwema na mcha Mungu. Alipofika baina ya milima miwili, alikutana na watu walioteswa na Ya'juj na Ma'juj. Kwa msaada wa Allah, akajenga ukuta mkubwa wa chuma na shaba, ukawa kizuizi kinachowazuia mpaka leo. Hadithi zinatupa dalili kuwa baadhi yao wana nyuso pana, macho mekundu na nywele zilizochanganyikana. Wengi wao wanaonekana wakali na waharibifu, lakini sifa kuu sio mwonekano wao bali ni uharibifu wao mkubwa duniani. Wakati wa mwisho wa zama, Allah ataruhusu ukuta ule uvunjike. Ya'juj na Ma'juj watatoka kwa wingi kama mawimbi ya bahari. Watakunywa mito yote, kuharibu ardhi na kuenea kila upande. Hakuna jeshi litakaloweza kuwadhibiti. Waumini watakimbilia milimani, Nabii Isa alayhi salam akiwaongoza katika dua. Allah atateremsha maradhi shingoni mwao, wote wakafa ghafla. Mizoga yao itajaa kila kona ya dunia. Ndege wakubwa watabeba mizoga hiyo, na mvua kubwa itasafisha ardhi. Dunia itarudi kuwa safi na salama tena. Kisa cha Ya'juj na Ma'juj kinatufundisha kuwa nguvu za Allah hazina kikomo na kwamba hizi ni alama za mwisho wa zama. Tujitayarishe kwa Qiyama kwa kushikamana na Qur'an na Sunna.
حتى إذا فتحت Ya'juj وMa'juj وهم من كل حدب ينسلون.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.